Mambo vipi? Karibu tena katika Lokoma Radio Online, lakini pia Lokoma TV unatufuatilia hapa sasa hivi. Usiache kusubscribe pamoja na kulike katika akaunti yetu, and this is The Package. Na leo timu ya The Package tuko vizuri kabisa kukushushia zile package zote ambazo tumetoka nazo huko mtandaoni, lakini pia international.
Yes. Yeah.
Na kukumbusha tu usiache kutufuatilia na Instagram account yetu ili uwe wa kwanza kupata ule udaku wowote ule unaotokea.
Yes.
Trending story zote utazipata pale Instagram as Lokoma TV. Leo timu ya The Package tuko vizuri. Niko mimi hapa Telesia Patrick, but you can call me Teddy for my Instagram account as Miss Teddy Patrick. Lakini sipo peke yangu.
Yeah.
Niko pamoja na the gentleman himself, Loy.
Okay. Aha. It's Friday. Make some noise.
Leo ni furahi day na ndio maana naona Loy yuko na furaha sana.
That's right.
Are you good?
Exclusive zinaendelea hupo ndani na leo tunakukumbushia baadaye, usisahau kutazama kwenye Lokoma Radio Online pamoja na TV. Tutakuwa na exclusive na Miss Lucy.
Miss Lucy Charles tutakuwa naye humu ndani na tutapiga naye story nyingi sana.
Yeah.
Unatamani kujua vitu vingi kuhusu yeye, na kama vipi unaweza kushusha comment hapo juu ya kitu gani unatamani ujue kuhusu Miss Lucy Charles.
Girl, you look nice.
Thank you, you too.
Na kuona ndani ya sweta, kwani Dar es Salaam kuna joto.
Humu ndani ofisi kali, unajua ofisi kubwa, AC nyingi, unajua.
Hiyo ni picha ya nani kwenye hiyo sweta?
I don't even know.
Oh, umeivaa tu.
Nimevaa tu, I just like the prover.
Aha, ukaamua kuitupia pale.
Yeah.
Lakini nice one. Okay, mimi naitwa Aloy, unaweza ukatucheck kwenye ukurasa wangu wa Instagram pale unaandika Aloy Sazia, Aloy Sazia, unakuwa ni moja kati ya marafiki zangu. Zile tano kali, baadaye utasikia story kuhusiana na King Charles kutoka Uingereza ambaye ametuma salamu za kwa wananchi wa Uingereza, salamu kwamba Malkia Elizabeth, rest in peace, ametimiza mwaka mmoja toka amefariki dunia.
Tangu kufariki kwake, yeah.
Ilikuwa ni mwaka jana 2022, nao ni 2023.
23, yeah.
So utamsikia hapa ndani, imetuma ni sauti voice note kupitia kwenye The Royal Family kwenye social media Instagram.
Okay.
Okay, utaisikia hiyo pale. Nyingine kali?
Nyingine kali hapa tupo na Olema. Yaani tunaendelea kuwa na Olema. Sisi tuko na Olema, hatupo Arusha, tupo hapa hapa tunaiwakilisha vyema kabisa, tunaisupport vizuri sana.
Yeah.
Olema hiyo, Olema ni lazima ya Irene Uwoya. Olema imefanya vitu vingi sana, unajua.
Kabisa kabisa.
Ya Olema yeah, sure, yani Olema imefanya wasanii tuone kwamba yani yale mawazo ambayo tulikuwa nayo sisi yawe tofauti na wanaotuonyesha kwenye Olema, right?
Naona ina trend. Yeah. Nice one.
Yeah, lakini pia tutakuwa na producer, lakini pia ni mwanamuziki huyu wa Bongo Flava anajulikana kama Mr. T-Touch. Tutakuwa yeye ana dukuduku lake. Mr. T-Touch ametoa ya moyoni leo hapa kwenye The Package.
The package. All right. Nyingine utasikia kuhusiana na Cardi B. Mara tu baada ya kumponda shabiki na Mike. Cardi kwa mara ya kwanza amefunguka kuja na albamu yake mpya. Kwa mara nyingine tena amezungumza hapa kupitia kwenye moja kati ya kituo kimoja maarufu sana cha radio kinajulikana kama Hot 97 New York, Marekani. Kwa hiyo amezungumza hapa ujio wa albamu yake mpya ambayo kabla ya Christmas utaisikia hapa ndani kwenye The Package.
Okay, so cha kufanya wewe ili uweze kupata stori zote hizo, subscribe hapo kwenye akaunti yetu, lakini pia usisahau kulike ili kuwa mmoja kati ya sisi, uwe mmoja wa marafiki zetu, ili The Package ikiwa hewani basi wewe uwe informed, uwe tayari umeshajua. Na tunaanza hapa kwenye zile tano kali, tunaenda zetu huko Arusha kwa Irene Uwoya na Olema yake.
Here we yeah.
Bwana Irene Uwoya amewasifia sana Wamasai kwa sababu Irene Uwoya amefanya ile movie yake kiasili ya Umasai. Yeye anasema kwamba Wamasai ni watu wazuri sana, yani wamempokea vizuri, movie yake imekuwa nzuri kwa sababu amepata ushirikiano mkubwa kutoka kwa jamii ya watu hao.
Okay.
Na as we know that Wamasai ndio watu wanaotuwakilisha sisi vizuri. Yani ukishaona zile nguo unajua hapa ni Tanzania. So it has been a good thing. Tumsikilize hapa Irene Uwoya na shout out zake na appreciation anazozitoa kwa Wamasai.
Okay.
Kutupokea, na kama mlivyoona, sio kwamba ni vitu ambavyo naviwekea, mmeona wenyewe jinsi walivyo wakarimu. Ya, kwa hiyo hapa ni sehemu ambayo tulichezea movie yetu ya Olema. Ziko sehemu nyingi za Umasaini, lakini hapa ndo main sehemu ambayo tulifanyia hii movie.
Ulikaa muda gani?
Kiukweli movie hii tumeishuti kama nilivyosema miaka miwili na kitu. Kwa hiyo tulikuwa tukija tunaondoka, tunakuja tunaondoka, but this time hapa tumekuja hapa Arusha this time tumekaa zaidi ya mwezi na wiki kadhaa. Kwa hiyo almost kwenda miezi miwili.
Ila huku tulikuwa tunakuja karibia kila siku.
So hizo ndo zilikuwa appreciation za Irene Uwoya kupitia hiyo movie ya Olema.
Ila
Na kwa mtu ambaye hajapata nafasi ya kuiangalia hii video, unaweza ukaiona hapo sasa hivi. Alikuwa amezungukwa na wasanii wenzake wengi including AUNTYEEKIEL, Kajala na wengine wengine, na Wamasai wakiwa nyuma. So zile appreciation alikuwa anazitoa live. Unajua watu wengi wamezoea kusifia wakati mtu hayupo, eh? Hiyo ndo kawaida nyingi ya Watanzania na Waswahili, lakini yeye ameamua kusema nyie hapo mpo hapa ni kitu kizuri. Akaonyesha setting ambazo amezifanyia movie yake, na ni movie kali kwa kuangalia trailer, na leo ndo tarehe 8 ambayo siku inaenda kuzinduliwa premiere yake. Kwa hiyo ni bonge moja la kitu. Appreciation ni kitu kizuri sana. Unajua Roy, unapofanyiwa kitu kizuri na mtu, ni vizuri sana kutoa zile appreciation wakati yule mtu yupo.
yeah. Yuko hai.
Yeah, thank you, umenifanyia hiki na hiki na hiki.
Absolutely.
Usisubiri mpaka yule mtu hayupo. Unajua angekuwa mtu mwingine asingeweza kutoa zile appreciation kwa sababu nimelipia. Actually inawezekana amelipia. Kwa nimetoa hela, ya nini nitoe shukrani? Anaondoka zake, lakini yeye ameamua ku appreciate.
Kulikuwa na kutokuelewana kwa baadhi ya wasanii, maki nimeona kama wame baadaye.
Huko kote tutaenda. Yaani leo tuko Arusha, Arusha, Arusha na sisi yani.
Ah, Arusha moja.
Leo tuko na Olema, Olema ni lazima. Lakini pia story ya pili kwenye tano kali ni kuhusiana na Mr.
Okay.
T-Touch, huyo ambaye producer na lakini pia ni mwanamuziki. Yeye bwana ametoa dukuduku lake.
What's up?
Anasema kwamba wasanii wa siku hizi ni wanafiki sana. Yaani mziki wa Bongo Flava umetawaliwa na unafiki. Yeye hakuwa na unafiki na ndio maana amefanya kazi yake vizuri zaidi bila kumpatisha na unafiki. Akawaambia wao maproducer, wasanii wa kizazi kipya wachague kuwa wanafiki au kufanya kazi kwa bidii, lakini usipokuwa na kimoja huwezi ukatoboa.
Nini kimeendelea? Nini kimeendelea?
Ye hajatoa ile, hajafafanua zaidi, lakini ameandika kwenye Insta story yake huko Instagram.
Anasemaje?
Anasema kwamba Bongo Flava inaendeshwa na unafiki sana miaka na miaka. Wale wenye tulikuwa hatuwezi unafiki tulitumia nguvu kubwa ya kazi at least kufikia malengo yetu. Upcoming artists and producers, ushauri tu, kama unaweza unafiki na fitna ufanye, kama hauwezi piga kazi kweli kweli.
Ni kweli.
So hii inamaanisha kwamba yeye Mr. T-Touch alibase sana, alifocus sana kwenye kazi na ndio maana akajiepusha na unafiki na fitna.
Na fitna. Lakini
Lakini wewe mwingine upcoming artist au upcoming producer, kama huwezi kufanya kazi kwa bidii, focus kwenye unafiki na fitna, itakusaidia.
no. Ni kwa entertainment duniani ndio iko hivyo. Yaani kama hamna udambo udambo una yani
Kwa wewe unachotaka kusema ni kwamba Mr. T-Touch muongo, yeye pia alifanya unafiki na fitna.
no, huwezi jua. So yani watu, hii it's a business, umeelewa? Ninaenda kwenye biashara na inategemea na soko la Tanzania na soko jinsi ambavyo majority of people ya Tanzania inahitaji unafiki unafiki ili kusudi muweze kusonga mbele, umeelewa?
Kweli?
Baadhi, lakini sio watu wote.
Okay.
Kwa hiyo industry iko kwa namna hiyo, bila fitna fitna, unafiki unafiki, maneno maneno, huwezi to move on.
Unafiki mwingi. Kwa wewe unaweza ukakubaliana, wewe unamwamini Mr. T-Touch kwamba yeye amebase sana kwenye kazi yake na ndio maana amejiepusha na unafiki?
I think so. Kwa T-Touch sijai kuona hayo mambo ya kubishana bishana, kurushiana maneno.
Producer. Lakini hata maproducer wengi hawako hivyo.
Yes.
Mfano huyu LG, sasa ni kama yuko na skendo. Huyu kuna huyu producer ambaye pia anaimba. Pia yani mtu unajua ana focus na kazi yake.
Ndio maana nasema ni aina ya watu.
Kwa hiyo sijajua yeye anazungumzia engo gani kwenye unafiki na fitna.
Labda kuna mtu amemtenda maybe, nobody knows.
I wish tumpate.
Kesho Jumatatu, Monday, kwa sababu leo ni Friday.
Monday, so Monday tutajitahidi. Wewe hapo unaitutazama sasa hivi kupitia Lokoma TV, lakini pia unaitufuatilia kupitia page zetu. Uendelea kusubscribe pamoja na kulike ili uweze kupata miendelezo ya story kama hizi, kwa sababu sisi hatunaga jambo dogo, right?
Yeah, okay.
Yani tukipata story tunaendelea nayo. So ya mwisho ya tatu hapa kwenye tano kali, ya tatu ni kuhusiana, tunarudi tena Arusha. Yani mimi na Olema, Olema na mimi tunaenda tena kwa Olema huko kwa Irene Uwoya. Ni kwamba unajua kulikuwa kuna skendo nyingi sana za na mkataba na yani, as I said kwamba the package, tunakuja na package, full package, kwamba tukikuletea story nusu tunataka tuhakikishe kwamba chochote unakijua.
Una mkataba nao. Aya, tuendelee. Time yetu inakata, twenzetu.
So kwa hiyo huko tena huko Arusha kwa Olema ni unajua kulikuwa kuna skendo za wasanii wengi kuonekana wana ugomvi, like huyu kagombana na huyu, huyu kagombana na huyu, lakini kupitia Olema imefanya kama sisi tuone in a positive way kwamba tuangalie positivity, kwa sababu wasanii wengi wameonekana wakiwa pamoja. Mfano AUNTYEEKIEL pamoja na JACKLINE WOLPER, ilikuwa inasemekana wao wakiwa na ugomvi ambao ugomvi huo umesababishwa na mapenzi nini na nini, wakawa wanatupiana vijembe vingi.
Kwani uligombania bwana?
Hivyo inasemekana hivyo kwamba sijui Kusa akafanya fanya nini, so inasemekana walishare nini na nini, kwa ikapelekea maneno mengi Instagram mpaka ikafikia hatua Jacqueline Wolper kuungana na mke mwenza wa Aunty Ezekiel, waliungana wakawa timu.
Nani sasa? Maana huyu alikuwa kusariri kwa njaa.
Jacqueline Wolper akawa anajiita mimi ni meneja wa Ruby nini na nini, kwamba amegombana na rafiki yake, waka unfollow each other on Instagram. So kupitia hiyo Olema, nadhani Olema imefanyika kuwa baraka kwa wasanii hawa dadas ya kukutana pamoja, kwa sababu Jacqueline Wolper na I mean, Aunty Ezekiel wameonekana wakiwa pamoja, wamepiga picha pamoja na kila kitu kimekuwa sawa.
Kukutana pamoja.
Lakini pia Elizabeth Michael pamoja na Mama Kanumba pia wameonekana wakiwa pamoja. Yeah, sure.
Oh, for the first time in 2023
Yeah, na Mama Kanumba ameonyesha kuwa hata wao pia wamesema kwamba imekuwa muda mrefu. Lulu akaulizwa muda mrefu kiasi gani, akasema no, ni muda mrefu sana hata sikumbuki. Mama Kanumba ameonyesha amekuwa very surprised to see Elizabeth Michael.
wame hug kidogo mazungumzo.
Muhimu, wamepeana mikono, wamekumbatiana.
Lakini sasa nani anabadilika tena baadaye, utasikia tena anaanza kulia kwenye mitandao.
So Olema imekuwa baraka sana. Tuombe heri hayo mambo yasitokee.
Inawezekana hapa sasa hivi ame show love, lakini after inaenda ile hali I think sijui inamrudia tena, anaanza tena kurauka kwenye mitandao.
Yeah. Kwa sababu tumuombee basi asiweze kukumbuka hivyo, lakini kwa kupitia mimi ninachotamani kusema ni kwamba Olema imefanyika kama kwa baraka, kwa sababu watu wengi ambao walikuwa wanaonekana wakiwa na mvutano wameonekana wakiwa pamoja, so it has been a good thing.
Baraka, okay. Yes, it is what it is. Teddy Nana, ni mwaka mmoja toka pale ambapo Malkia Elizabeth wa pili kutoka Uingereza fariki dunia.
May her soul rest in peace.
Huyu ni moja kati ya viongozi wakubwa sana duniani ambao walikuwa na nguvu na ushawishi mkubwa. Malkia Elizabeth mara tu baada ya kufariki, kiti cha ufalme kimerithiwa na mtoto wake King Charles. Na King Charles ametuma salamu kwa watu wote duniani na kumwombea Malkia Elizabeth. Msikilize hapa kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa The Royal Family, The Royal Family kwenye ambao uko verified. Ametoa salamu hizi hapa, tusikilize.
In marking the first anniversary of Her late Majesty's death and my accession, we recall with great affection her long life, devoted service, and all she meant to so many of us. I am deeply grateful too for the love and support that has been shown to my wife and myself during this year, as we do our utmost to be of service to you all.
So iko hivyo, amezungumza na ametoa hizo salamu. Ya mwisho na ya tano kwenye zile tano bab kubwa za moto ni kutoka kwa rapper Cardi B. Cardi wiki ni mwezi mmoja tu toka ametoa ile drama yake kwenye mtandao ya kumpiga shabiki na mic, na shabiki huyo alikuwa akijaribu kama vile kumwattack akiwa kwenye stage, right?
Kumpiga shabiki yake na mic.
Akamwaga pombe, kumrushia mtu pombe au chupa ya pombe ni tatizo.
Yeah.
So Cardi ni mtu ambaye pengine huwa apendi kuchukulia vitu, mchukulie poa. Yaani dakika hiyo ilikuwa anaangalia love na nini, ile hip hop love na nini, sio ilikuwa inafanyika kwa. Yaani akikuzingua ni dakika sifuri amezinguana na kuwashia moto pale pale. Sasa amefanya interview exclusive na moja kati ya kituo kikubwa sana cha radio kinajulikana kama Hot 97 kiko Marekani. So Cardi alikwenda kuzungumza kuhusiana na maisha yake pamoja na mumewe Offset na vitu vingine, lakini kikubwa zaidi ilikuwa ni kupromote. Alimuuliza kuhusiana na albamu yake mpya ambayo itakuja, labda pengine inaweza ikaja kabla ya Christmas, December. So Cardi alizungumza hiki hapa.
Talk about what bongos are shortly, because I need some clarity.
Yeah.
But the album plan, is there like something you could share with the audience about the total rollout, the project, when people can expect?
Yeah.
Is that public information yet?
You know what? I was indecisive. Like, I was like, you know what? I should just already start talking about the album because I'm definitely putting it out very soon.
Okay.
But it's like, I have to watch it because it's like, I always feel like somebody's watching me. So I just got to like, you know what? I'm not even going to say nothing. Like, it's going to come out when it's going to come out.
So it's just going to drop out the sky, boom.
It's going to, well, no, I always get a little, it'll come, it'll come soon, soon, soon.
Soon.
Yeah.
Before Christmas.
No.
Not before Christmas.
Not before Christmas.
Not before Christmas.
Okay.
Not this year.
Not before Christmas.
Matter of fact, I could say that. Like, it's not going to come out this year.
It's not in 23, but can you say it's definitely in 24?
Like, I always feel like somebody's
Now let me ask you this.
I want you to stick with it.
watching me.
Let me ask you this. Let me ask you this, because I know that artists tend to, like you'll hear like Taylor Swift's putting out an album, and you'll hear a lot of artists be like, you know what, I'm gonna wait until Taylor Swift, or even when Drake is planning to put out something, artists will be like, yo, let me figure out, because I want to make sure I have a clean runway to put my thing out.
Yeah. Yeah.
Is that a part of why you feel like people are watching? Because you feel like there might be a way that people try to like,
No. I mean, I didn't, I wasn't even thinking like that, like my first album and everything. I just like, for this album, I'm just like holding it because it's like, I just feel like I'm missing a couple of things, And then on top of that, like, it's like, everything just has to be like perfect from everything because I feel like people are expecting so much.
okay.
And like for my first album, I didn't get to do like not even half the things that I wanted to do because I was like super, super duper pregnant. So it's like I missed out like on a lot of videos that I wanted to do.
Okay.
I missed out like on touring. I just missed out on a lot of things. So I just got to make sure that everything is just planned out just to go like here, take it.
Right.
Yes.
Boom.
But also, I mean, not to tell you how to live your life because you are much more successful than I ever hope to be, but nothing's ever perfect. You know what I mean? Like, you don't want to let the perfection be the enemy of just putting out music because, like, everyone loves you. Like this, honestly, it's not rocket science. Like, Cardi puts out a project, I feel like people are going to be into it.
So, Rosemary, what you saying? We just pull up to the studio and we just put the album together and just steal the music and put it out?
Well, I swear to God, I think we need to, I swear, you play me the songs,
Let's go.
Y'all could come.
I will, no, I swear to God, we'll pick the
Y'all could come.
Now, I pull up and be like, track 1, 2, 3, boom.
song. Go this one, this one, that's it.
Y'all could come. I mean, I tell you, like somebody from like here, like you know what I'm saying, like some here, like they have heard like some of my music, like that yeah.
You can say TT. That's
Yeah, we know TT's heard it.
I
how we know. She's from the Bronx too. We know y'all be kicking it.
oh yeah, I love her. She's like really like she encourages me like through the hardest to from here to here, from like when I'm here and when I'm here.
No, she's people. Yeah.
She's the best.
So she's back, right?
Yeah, na Cardi B mi nimeshangaa, yeah, amesema kwamba ni album yake.
Hii itakuwa ni albamu yake ya kwanza. Albamu yake ya kwanza.
By the way, nimeshangaa kwa nini anafanya siri while ni album yake ya kwanza na inaenda kuwa kama anavyosema anataka kila kitu kiende sawa kama anavyotaka, lakini kwa nini anafanya siri?
Yeah.
Like wamemuuliza it's going to be before Christmas, anasema na why?
No.
Kwa sababu unajua waweke watu wawe wanasubiri kama mashabiki.
Yes.
Hivi ni kwa nini anataka afanye siri?
Yeah. I don't know. I have no idea.
Labda ana bonge moja la surprise.
Labda.
Sasa mashabiki wa Cardi B wakae mkao wa kula, ehe, bonge la album maybe linataka kushuka, tuendelee kusubiri.
Okay. Una nafasi kubwa sana na usisahau, don't forget to subscribe for our YouTube channel. Unaandika Lokoma TV, unakuwa ni moja kati ya marafiki zetu. Now tuna break and then tunakuja.
Tutakuja hapa na exclusive interview kutoka kwa Miss Lucy Charles, lakini pia kabla hatuendi kwenye break, nataka niendelee kukukumbusha wewe hapo kuendelea kutufuatilia on Instagram account yetu as Lokoma TV, lakini pia uendelee kufuatilia tamthilia Wimbi, tamthilia nzuri kabisa inayoruka kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa saa 4 kamili usiku on DSTV Maisha Magic Bongo channel namba 160, lakini pia marudio yake ni kila siku za wiki saa 10 kamili jioni na marudio mengine kabisa ni kila siku za Jumapili saa 5 kamili usiku.
Yeah.
So don't ever forget to watch Wimbi series, ni bonge moja la series.
Woyo, woyo, it's Friday.
Yeah, it's Friday and we go to the short break and then tukirudi tutakuwa hapa na exclusive interview kutoka kwa Miss Lucy Charles.
Yes.